Katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby, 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 Ruby.
Mtafute mtu mwingine.
Mwalimu, kwa nini?
Hey, mapenzi mama.
Tunachoahidi kwenu ni ushirikiano katika kazi. Tunaomba na sisi tupe ushirikiano, kwani sisi ni wageni katika kazi hii.
Ya, kuhusu vijana hata usijali, au ndadili nao ipasavyo. Kwa cha msingi tu nijue kwanza ni sehemu gani ambapo wanapenda kutembelea kwenda kufanyia stale stale zao, ndadili nao vizuri.
Safi sana.
Yaani nina majanga na majanga kweli kule kwa mganga. Kaniwashia moto. Anataka nitekeleze yale ambayo nini ameniambia.
Asa sikieni mashoga zangu. Twendeni tumfuate Chakachaka ndo atajua hizo hela atatupa au atupi. Sasa sivyo huyu leo tunaenda kufuata vitu ndani na tunatoa tunaenda kuuza tupate hela zetu. Hamna semaje?
Huko huko.
Maana huyu tunaona tumuelewi.
Twendeni huko huko ndio utajua mbivu na mbichi.
Twendeni.
Mtu wa kazi.
Kubali.
Lakini umemwelekeza?
Hakuna nilichoacha. Kila kitu anajua.
Ndio.
Yes, boss.
Bora ufe kuliko kutoa siri ya kambi.
Sawa mkuu. Nakuelewa.
Siko tayari kwa uzembe huu. Endapo mtu nikasikia katoa siri ya kambi, niko tayari kumnyongelea mbali.
Huko huko. Shogangu hela atatoa. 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 Atatoa shogangu. Ehe, hapo hapo dada. Tumekuja hela dada, shogangu hela.
Hela unajifanya
Subiri ni kwanza. Mbona mnakuja tu majumbani kwa watu asubuhi asubuhi makelele kibao? Shida ni nini? Yaani mnakuja hamujui hali watu, hamjui wamelalaje, wameamkaje, mnakuja tu.
Hali ya nini na akili?
Shida ni nini?
Sawa dada, sikiliza. Dada Chakachaka, shida ipo hivi. Kwenye kikoba chetu sisi utaratibu ulikuwa unaenda kama ulivyopangwa. Ni kwamba hela anachukua Mama Asha, alafu ndo anachukua wewe, si ndio hivyo? Sasa taarifa ambazo sisi tumezipata ni kwamba hela wewe ndo unachukua baada ya kuchukua hela Mama Asha. Ya ambao ni utaratibu ambao hautakiwi kuwa hivyo. Kama unayo hela dada yangu, kama unayo dada Chakachaka, tugee tu hiyo hela sisi twende au tukampelekee wewe Mama Asha. Kila mtu ashike 50 zake.
Bora hata iwe hivyo. Kwa sababu gani sisi tumetoka kule tumeanza tena tumemwashia moto haswa. Sijui unaelewa moto?
Kwa sababu huo sio ustaarabu.
Ndio tukasema tukufate na wewe mwanamke kisheti usiojua kujielewa.
Sio ustaarabu hata kidogo.
Sisi tuna shida zetu lakini wewe mnajifanya mna shida kuliko hata sisi. Kitu gani mnatufanyia hivyo lakini?
Sio ustaarabu hata kidogo.
Au wewe unajifanya kuna kitu hapa ukijui? Kuna kitu tunachezea katika huu mchezo au?
Hapa kazi ndio kitu kinachotakiwa.
Nakuahidi mkuu.
Ni amri kama tuko jeshi. Sikia, Makusanya. Una kazi. Na leo kwa sababu ndio siku ya kwanza na Bwana Ndimu nataka nione kazi yake.
Ondoa shaka mkuu. Limeisha.
Ticha mbishi.
Mshahara umeingia na ndo kazi nitakayofanyike.
Limeisha hilo kiongozi.
Tuko tunamna wewe hatari wewe mama.
Shughuli hizo tunakuja kuchukua hela zetu shoga yangu.
Nakwambia unajikuta mjanja hapa mjini.
Yaani anajikuta mjanja kama kitu.
Sisi tumepewa taarifa na Majudi, wewe ndio umechukua hela.
Na hiyo hela ni hela gani?
Chakachaka umepewa hela.
Yaani mbona mnanichanganya? Hela ya Mama Asha ipo kwangu ya kikoba. Yaani hebu subirini kwanza. Kwamba yani mnamaanisha kwamba mimi nimepewa hela Mama Asha, si ndio?
Kama unayo da Chakachaka tupe tumpelekee Mama Asha hela yake. Kama shida, kila mtu ana shida, da Chakachaka fanya hivyo basi.
Yaani naomba kwanza mtulie. Maana kwanza hapa saizi mshanichachafya. Sijui mnanielewa? Kwa sababu hapa nilipo ninanuka shida. Sijui unaelewa maana ya kunuka shida? Yaani moja haikai, mbili haikai, hiyo tatu hata kusogea haisogei. Sijui mnaelewa? Yaani sielewi. Maana yani sijapewa hela yoyote. Nina shida zangu hapa. Sijanusa hata shilingi 100 kutoka kwa huyo kijumbe wenu. Sasa mnaposema kwamba nimepokea hela ya Mama Asha imetoka wapi?
Kwa hiyo unataka useme kijumbe kuna kitu anatuchezea?
Karibuni.
Asante. Vipi madam?
Safi.
Mambo vipi madam?
Poa.
Ah, okay, kuna taarifa gani?
Hamna hata mpya sana, ila yule ambaye siku zile mlikuwa mnamhisi shehe amekuja.
Okay, kaja tena.
Ameleta nguo.
Umemwonaje?
Ah, mimi nimemwona yuko fresh tu, yani yuko raia mwema.
Okay, basi inabidi tuwe makini sana madam.
Sawa, nitafanya hivyo, msijali kwa hilo.
Sasa madam, mimi nimempitisha Mr. Bajuni hapa. Naelekea ofisi ile ya kule. Basi poa Mr. Bajuni.
Okay, madam. Kuna oda yoyote ambayo imeingia kwenye simu yako?
Zipo zimeingia kama tatu hivi.
Ah, okay. Ah, na vipi boss Peter amekupigia simu?
Ah, hajapiga.
Okay, basi ngoja niende nikaendelee na mahesabu kwa sababu siku ile niliacha kiporo kidogo.
Ah, poa. Ah, poa.
Sasa hapa mimi ninaelewa. Huyu kuna mchezo ambao anatuchezea. Hiyo hela imeenda wapi?
Hivi kwanza mnajua kama kuna jengo kule analishusha sasa hivi?
Na hisi ndio hizo hela.
Yaani tena sio jengo, mjengo.
Ndio ule mjengo wa rangi ya brown eh?
Kwa hiyo hapo nadhani hizo hela zetu hizo ndo anaenda kutumia kwenye ile jengo.
Ndio anazozitumia.
Sasa sikieni, kama vipi tukienda hiyo baadaye tukamwashie moto. Unajua tumwashie moto, tumwashie moto haswa.
Huko huko alipo.
Na kama isipoeleweka tuingie ndani tuchukue vyombo vyake dada, hizo hela tuzipate. Mnajua ile hela ni nyingi sana.
Hiyo ni kazi ndogo sana. Huyo kijumbe mimi kwangu yuko hapa. Sijui mnaelewa? Kwa hiyo hiyo ni kazi ya dakika 2. Yaani dakika 2 tu. Hizo pesa zitarudi. Yaani pesa zetu zitarudi. Kwa sababu kila mtu hapa ana shida zake.
Kwa hiyo hapo fanyeni mwafaka, tujue tunaenda saa ngapi, tumfuate tukamwashie huo moto, maana hatuelewi.
Haina shida. Saizi hapa nina shughuli zangu hapa nyumbani. Subiri nimalizane nazo. Nyie mimi ninachoona mkafanye shughuli zenu. Jioni mguu wangu, mguu wenu mpaka hapo kwake. Pesa zitarudi. Ndio tutajua mbivu na mbichi.
Kwa hiyo tunakutana kule.
Atatuambia kama nyanya ni kiungo ama ni tunda. Yaani leo kitaeleweka.
Yaani kitaeleweka
Lazima pachimbike.
Kitaeleweka.
kitachimbika.
Nyie nendeni, haina shida.
Haina shida
Sawa.
Hiyo kazi ndogo sana.
yangu.
Haina shida.
Sawa.
Haya, poa basi.
Tunaondoka.
Haya, poa.
Haina shida. We Judy, we Judith wewe. Shoga yangu, hiyo tabia umeanza lini kwanza? Wewe mdomo mdomo umeanza siku gani? Hivi wewe unakwenda kunitolea maneno huko nje? Vitu tunaongea mimi na wewe. Unajua kabisa siri zangu zote ni wewe tu nakwambia. Imekuwaje tena unaenda kuambia wana kikundi wanakuja hapa nyumbani wananioshea moto kiasi hiko?
Shogangu, utanilaumu bure. Sijui lolote. Yaani ukisikia siku ya mkosi kwangu ni leo. Nimetoka kuchambwa leo sasa hivi asubuhi. Nao hao wana kikundi, sijui chochote shogangu.
Judith, mimi sio mtoto mdogo, sawa eh? Yaani mimi sio mtoto mdogo. Unaposema kwamba sio wewe maana yake ni nani? Eh? Nimetoka huko nyumbani kwangu, nimefika hapa, nimeketisha matako yangu chini na wewe. Nimekueleza wewe shida zangu zote. Unatoka hapa kweli wewe? Eh? Ambaye nakuchukulia kama ndugu yangu yani. Unatoka unaenda kunianika huko nje. Na unajua huu mtaa umejaa vilapa hapa kila sehemu.
Na kulivyopoa sijui kuna watalii. Shoga yenu. Usimfagilie.
Feti. Feti.
Abe. Oh. Karibuni.
Asante.
Ndio tunaenda kwenye ile issue. Ngoja basi nichukue simu nifunge mlango na kuja.
Poa.
Yaani, laiti ungejua. Hivi mimi na wewe kwanza huwa tunaongea mangapi? Ulitakiwa uanzie hapo kujiuliza. Tumeongea mangapi, mbona sijawahi kuyatoa nje? Iweje nitoe hili?
Judith. Judith. Unajua wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Lakini naona kabisa tunakoelekea ni kugombana na kulumbana. Usinifanye mimi mjinga wala mtoto mdogo. Unaposema kwamba sio wewe sio, maana yake maneno ametoka, yani kwa hiyo ina maana kuna mtu basi wewe unaongea naye pembeni, si ndio?
Utanilaumu bure. Yaani utanilaumu bure lakini sijui chochote.
Kwa kweli umenikwaza. Tena ni umenikwaza vibaya sana. Naomba niondoke kwa sababu nina hasira sana na wewe. Yani
Kwa kweli siku ya leo.
Hapo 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 hapo. Hakuna kwenda popote. Oya, hizi habari mimi nishazikataa. Alafu nishaongea mara kibao, mimi maswala ya makundi, mashoga, marafiki hapa sitaki. Alafu ndo anakaa anaharibu mahusiano ya watu.
Lakini mume wangu.
Sitaki ujitetee chochote kwa sababu tunaongea kila siku hapa. Oya, kama umeshindwa kuachana mashoga zako, mimi naachana. Oya, kuanzia leo sitaki kumuona mtu yoyote hapa, sitaki kumuona shoga yake yoyote akanyaga. Na nishazungumza makundi ya ombeombea kwangu sitaki, na unajua. Alafu unaleta kiburi cha lazima, au sio? Oya, na nyinyi kateni basi. Msinitoletole macho. Mijitu mingine bwana. Oya, alafu videla vyenu huko huko. Msilete umbea kwangu hapa. Oya, afu wewe unajifanya uelewi na nitakuelewesha kinguvu. Si unajifanya mpuziaji, unapuuza, au sio?
Debora, niambie.
Safi tu.
Mambo.
Safi tu.
Aisee, nimekuja hapa nilipo nina mwiba. Tena nina mbwa kweli kweli. Bwana, kuna mtu namtaka, afu wewe najua wewe nikikutumia wewe mambo yote bien.
Umeanza.
So nimeanza.
Yaani umeanza kabisa.
Nimekwama.
Au leo hujapata vitu rafiki yangu?
Hamna, yaani wewe niko sawa, unajua nimekuja mpaka niko sawa.
Okay.
Shoga mpaka nataka kuita shoga yangu. Yaani wewe udugu.
Haya, hamna shida ndugu wangu. Sasa huyo mtoto ni yupi huyo rafiki yangu mimi?
Toshi, toshi.
Hansi cha pombe.
Halo.
Wewe mzee wa miwani?
Wallahi nimekufa nimeoza. Shoga.
Makubwa dunia simama watu tushuke. Sasa Ansi wewe na pombe hizo kwanza, subiri. Hebu toa hiyo miwani kwanza maana unanivuruga.
Eti ndio mwanzo kama nakongopea kwani Umeona eh?
Toa hiyo miwani maana niangalie usoni.
Tena ndio niko sahihi kabisa. Tena leo sijapiga chochote, niko mwenyewe mweupe, niko plain kama sanda hapa nipo.
Kwa mweupe. Kwa leo Hansi umeamua kuniletea ubuyu mbichi. Yaani hapa hapa ofisini kwangu bila kuutafuta.
Tena yani I say tena uko na maji umemwagiliwa ni bichi wake.
Shogangu naye anajishaua. Maana mimi pale hata sijamuelewa yule mwanaume wake jamani. Nyinyi mmemuelewa alipotujia juu.
Hivi nyie yule nyie mmemuelewa nyie yule?
Muelewa. Mambo ya kishamba. Maana sio kwa ukali yule shoga yangu.
Sema jamani, yule mbaba mimi pale yani nilikuwa nahisi kavi atatupiga ngumi, ngumi ya shavu.
Mapenzi ya Kiindia analeta bongo. Mimi nilikuwa na pressure juu juu shoga yangu nikahisi hapa. Shoga yangu makofi yanatembea, maana sio kwa kisirani cha ule mume wake. Sijapata kuona mambo kama haya.
Ila shoga yangu mimi nimejisikia vibaya. Nikasikia tumenywa na kunguru.
Nilikuwa na pressure.
Hatari shoga yangu. Mimi mwenzio.
Sasa kuhusiana na mambo ya kizamani kwa nini yule mume wake?
Mimi nawaza kama ni tumtoe kwenye kikundi tu yule. Yaani bora ufanye hivyo shoga yangu, mambo yaishi.
Fanya hivyo shoga yangu. Mtoe.
Mambo yaishe, kila mtu afanye aisee, yule mwanaume. Hapana we.
Tuondokeni jamani.
Tuondokeni zetu.
Okay, sasa sikiliza. Kiukweli.
Ndio.
Ngoja niwe serious kidogo.
Ndio, bwana.
Ansi unaniweka mimi njia panda. Ansi leo umeamua kabisa kunifanya mimi nionekane mbaya kesho kwa sababu nakujua. Nakuelewa. Wewe ni rafiki yangu, Toshi ni rafiki zangu. Nikiwa na jambo langu mimi hapa mjini na watafuta nyie. Leo hii unataka kunigombanisha na rafiki yangu.
Nikwambie kitu. Nisikize kwanza. Debora, mpaka mimi nimefika hapa, nimekuja hapa. Kuna kitu nakitaka. Alafu hicho Toshi namtaka kweli.
Ndio Toshi.
Alafu najua nikikutumia wewe, mimi si mwanao. Unanikubali?
Ndio.
Na mimi nimekukubali mpaka nimekuja hapa kwa sababu najua wewe mambo yatakuwa hivi.
Kweli kabisa uko tayari kuachana na hao wanawake zako na pombe zako, uko tayari kabisa?
Mimi nikimpata mtoto pombe naacha.
Wanawake ndio achana nao. Yaani nakuwa yani si ni kuahidi nini? Yaani nitakuwa hivi.
Ah, tupinge. Usikate wewe, nakata mimi.
Kata wewe.
Ukirudia basi haina shida.
Sirudii. Kweli bwana, tuache masiamu.
Mimi nitamcheki, atakuja. Kila kitu nitakiweka sawa.
Yaani mimi nimekufuata wewe na kwamba nenda kaongee naye mseti hivi.
Usijali, yani usijali. Unanielewa sinaga mbambamba. Kila kitu kitaenda vizuri.
Ah, mimi nakujua wewe. Wewe tena.
Mie tena.
Halo, Debo Debola.
Undugu. Yaani nakwambia undugu, hilo tu limeisha.
Ah! Na leo naona hilo limesha kweli.
Limeisha, hata usijali.
Ah, mimi nakuamini wewe.
Rasi, mwana mabegi tena unaenda wapi saizi?
Haikuhusu.
Ha, mume wangu. Jana hujalala humu ndani. Saizi tena na mabegi asubuhi unaenda wapi?
We, koma. Usisubutu hata siku moja kuniita mimi mmeo. Na uishie hapo hapo.
Kumbuka unayeongea naye hapa ni mke wako halali kabisa wa ndoa.
Kuhusiana na hilo kanseli.
Ha. Rasi, naomba twende ndani tukaongee.
Ukae chini na nani? Tuzungumze nini? Nisikie. Nimekuwa chini kwa muda mrefu sana kwako. Inatosha.
Lakini kama kuna kosa lolote si unaniambia tunazungumza. Kwa nini tusiende ndani tukaongee?
Leo hilo ndo naliona. Si ndio?
Lakini mimi yani unanichanganya, yani sielewi.
Nisikie. Nishakwambia. Ninachotaka sasa hivi kila mmoja afanye yake. Wewe sio mke wangu. Kwanza moja si ujinga. Nimeamua ufanye maisha yako nifanye maisha yangu pia. Kila mmoja ashike yake. Sihitaji chochote kutoka kwako. Acha nitafute changamoto mpya.
Rasi. Sawa. Nishajua nini cha kufanya.
Oh, Bami, karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante sana.
Naomba ukija hapa sitaki uongelee lolote kuhusiana na mapenzi, sawa?
Sabrenda, nashindaje kuyazungumzia mapenzi wakati ndo ananisukuma kila siku mimi kuja hapa kwako?
Obami, nishakukataa tangia tukiwa shule. Na hivyo haiwezi kubadilisha msimamo wangu. Na sana sana naona unajipotezea tu muda wa kumpata mtu ambaye ni sahihi kwako. Kwa sababu mimi sina mapenzi na wewe kabisa. Na isitoshe unafahamu kabisa kuwa nina mtu ambaye ninampenda.
We, Ruby, we.
Hisia katiliko pazia baina yangu mie na wewe, dhahiri yako madhaifu, hayupo mkamilifu. Mapenzi karata turufu, kupenda upofu, yote yanawezekana, kwani hata maji hujitenga na mafuta, ila sio rahisi akili kushinda moyo. Ubaya kijulikana, unayempenda yeye anafanya yake na time nawe. Ruby